Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Futa Namba Yangu. Naam, uisikiapo sauti hii ni taarifa tosha kuwa ni mwendelezo wa simulizi bora kabisa za kusisimua, simulizi zilizoandikwa naye George Iron Mosenya na kutiwa nakshi ya sauti nami Hilali Alexander Ruhundwa. Huu ukiwa ni mwendelezo wa mkasa huu wa kweli kabisa uitwao Futa Namba Yangu. Ilipoishia sehemu ya kwanza, kijana Barnaba aliyekutana na mwanadada katika kumbi ya starehe amepewa onyo kuwa aifute namba ya mwanadada Chiku katika simu yake, onyo ambalo analipuuzia kabisa na kuamini kuwa ipo nafasi ya kumshawishi Chiku waanzishe mahusiano. Je, ni kipi ambacho kitajiri? Tuendelee sasa katika sehemu hii ya pili. Majina yangu kamili ni Barnabas Mtanga Kafuku. Nimelelewa na wazazi ambao tangu nikiwa mdogo walinifundisha kuwa katika maisha kuna kupata na kukosa, kuonea na kuonewa, kuna kuona na kuonwa, na zaidi ya yote walinikumbusha kuwa nitarajia kuwa katika maisha nitaumiza na pia nitaweza kuumizwa. Katika mashauri haya ya wazazi wangu hadi naufikia utu uzima, mambo kadha wa kadha niliyaona yakiwatokea walimwengu, machache yakinitokea mimi, japokuwa si kwa ukubwa. Kule kuacha kuyaona mambo yale kwa vitendo kukanisukuma katika kaburi la sahau. Nikayazika yale mafundisho na kuishi kana kwamba sijawahi kuonywa na wazazi wangu. Baba aliyekuwa hai alikuwa amezeeka na mama yangu alitangulia mbele za haki. Nikaingia kuishi katika dunia ya anayenikatalia. Lazima nieleze kwa nini ananikatalia. Anayeninyima aseme sababu za kuninyima, na anayeniumiza basi na mimi nitaisaka nafasi ya kumuumiza. Niliyasahau mashauri ya msingi sana katika maisha yangu, na hata nilipokutana na Chiku aliyeelewa, niliamini kuwa ni haki yangu kukubaliwa naye. Akafuata Chiku ambaye hana pombe katika kichwa chake. Nikaendelea kuamini kuwa Chiku hatakiwe kunikatalia moja kwa moja. Nikaendelea kulazimisha nisivyovijua. Nikaendelea kukimbia riadha nisijue kama zipo riadha katika viwanja maalumu ambazo matunda yake ni bora, na kuna riadha katika sakafu ambazo mwisho wake ni ukingoni tu. Siku tatu mfululizo nilitulia pasi na kuitumia nambari ya Chiku, lakini katika siku hizi nilifika pale Mawasiliano Park na kuulizia endapo kuna mtu anayemfahamu vyema Chiku, na kama inawezekana basi nipate ramani juu ya wapi alipokuwa anaishi. Sikuambulia kukutana na mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Hii ikanifanya nirejee nyumbani nikiwa mnyonge. Nilikuwa naamini fika kuwa Chiku alikuwa amehifadhi namba yangu, na muda wowote ule nikiwa kimya sana, basi ni yeye atakayenitafuta. Ndiyo walivyo wanawake na ndivyo nilivyoamini mimi katika maisha yangu ya utu uzima, hasa baada ya kuzipuuzia nasaha za wazazi wangu. Kwa Chiku ikawa tofauti, hakuna meseji wala kupigiwa simu. Nikachukua maamuzi ya kumtafuta tena. Nilihisi anaweza sipokee simu, ama la atapokea kwa kuchelewa, lakini badala yake aliwahi mno kupokea simu. Ni kama aliyekuwa anasubiri nimpigie.
Nani tafadhali?
Akauliza punde baada ya kupokea simu. Ah, Chiku bwana da. Haya bwana, mimi Barnabas. Yaani limradi unitese tu. Una nini lakini wewe? Nilijaribu kuzungumza kwa uchangamfu huku nikitanguliza cheko jepesi. Cheko halikujibiwa kwa cheko, mzaha haukupata mzaha mwenzake.
Haya, nakusikiliza. Nakusikiliza.
Akazungumza sentensi kavu kabisa. Nikalazimika kuendelea kuzungumza. Nisikilize Chiku, mimi nakuomba hata kama sio usiku kwenye starehe, basi tuonane hata mchana tu, yaani mchana kweupe, tupate chakula pamoja. Hicho ndio kiu changu. Natamani kukuona tena, nakuomba sana. Najua mashaka yako ni kwamba mimi nilikutazama kama changu doa labda.
Basi tukutane mchana nikuhakikishie kuwa sijakutazama kwa jicho hilo. Nakuomba sana Chiku, eh? Nilimsisitiza ikiwa ni siku tatu baada ya kumkalia kimya na yeye akawa kimya.
Kaka Barnaba, una nambari ngapi katika simu yako?
Akaniuliza kwa upendo, hafoki wala haonekani kukarahika sana. Nyingi, lakini iliyoseviwa Chiku ni moja tu, hii ya kwako. Nikajibu hata nisiloulizwa katika namna ya kumchombeza.
Nakushauri sasa, fanyia kazi ushauri wangu. Tafuta jina jingine lifanye kuwa Chiku, kisha mwalike huyo Chiku mwingine kwa ajili ya chakula cha mchana. Nina uhakika baada ya chakula hicho hatakuwa na jeuri ya kukataa kwa chakula cha usiku nyumbani kwako, na huenda atahamia moja kwa moja. Wewe ni kaka mzuri mno Barnaba. Hakuna msichana wa kawaida anaweza kukuchomolea kirahisi.
Alinijibu kwa utulivu mkubwa. Mimi hao wasichana wa kawaida siwataki. Nakutaka wewe usiyekuwa wa kawaida Chiku. Mimi nataka kuonana na wewe tu. Nikaendelea kuwa king'ang'anizi.
Futa hiyo namba isije ikabadili ratiba zako za kimaisha, isije ikakubadili rangi ya ngozi yako na kukuletea kilema cha ukubwani. Ifute kaka yangu, nakusihi kwa mara nyingine tena, please delete my number.
Akanijibu kisha akakata simu pasi na kusikiliza nilitaka kusema nini. Nikabaki katika tabasamu, najaribu kumtafakari na kumwona kama maharage yanayorukaruka yasijue kuwa kule ndiyo kuiva kwenyewe. Nilitambua kuwa ni michezo ile ile ya wanawake, kuweka msimamo mkali ili siku akitoa jibu la ndio, mwanaume apagawe na kufanya kila kitu ambacho atakuwa anaamrishwa. Nikaendelea kujiaminisha kuwa anakaribia kunasa na bado kidogo sana ananasa. Niliendelea kuliongezea udongo mzito mzito kaburi la sahau lililohifadhi nasaha za wazazi wangu juu ya kanuni chache za maisha, hasa hasa kanuni ya kukataa na kukataliwa, kushinda na kukubali kushindwa. Mimi niliutaka ushindi kwa gharama yoyote ile. Sawa, niliutaka ushindi, lakini kosa nililoendelea kufanya ni kuamini kuwa timu yoyote nitakayocheza nayo ni dhaifu sana, nami ni imara kuliko wote. Baada ya simu ile kukatwa, nikaipata sentensi moja ambayo ni kama kitisho juu ya ulemavu wa ukubwani. Nikajaribu kuichanganua sentensi ile na kuanza kufikiri kuwa huenda Chiku alikuwa na mpenzi wake mkorofi, labda ni mwanajeshi, ama labda ni mnyanyua vyuma anayetishia watu na kifua chake kipana, ama labda ni mwanaume mwingine tu mkorofi ambaye alikuwa tayari kuwasaka kwa udi na uvumba wanaume wanaomtongoza mwanamke wake. Licha ya kuwaza yote hayo, bado nilibaki na shauku yangu ya kuonana tena na Chiku. Ule ugumu wake ndio uliniongezea mimi matamanio ya kumwona tena. Sikukubali kushindwa katika vita ile, nikachagua kuiacha siku ile ipite, na kisha katika pambazuko niangalie mbinu mpya ya kumwingia Chiku. Kama itabidi niwe tayari kubadili mbinu na kumuonesha Chiku mali nilizokuwa na miliki. Yumkini anahisi mimi ni cha pombe tu niliyebahatika kujumuika naye katika kulisaka rumba. Ile mipango ya kumuonyesha Chiku uwezo wangu kiuchumi likawa wazo la mwisho nililolala nalo. Wanaosema usiku ni mrefu hawajawahi kuwa wapumbavu. Waliosema hakuna aijuaye kesho hawapatikani katika kitabu cha wenye dhambi kupitia usemi wao. Na aliyetoka katika kitanda chake na kusema haujafa haujaumbika, kama halikujengwa sanamu lake enzi hizo, basi ni wakati wa kufanya hivyo. Likaibuka pambazuko la kipekee katika maisha yangu, pambazuko lenye sura ya ajabu kupindukia, na haikuwa ndoto. Naam, ni katika heka heka za ujanani, ni katika kuyapuuza mashauri ya wazazi. Barnabas katika asili ya wanadamu katika kuwa ving'ang'anizi. Sisi wasikilizaji yetu masikio na tusikilize na kuendelea kujifunza. Kumbuka kuwa ni simulizi ya kweli ya maisha iliyoandikwa na George Iron Mosenya, anayepatikana kwa simu nambari 0655 72 73 25.
Na imesimuliwa nami Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Usikose sehemu ya 3 katika mwendelezo wa simulizi hii ya maisha iitwayo Futa Namba Yangu.